Na watu wale wa kamati ya roho chafu, wacheni kuchafua watu wengi mkiwaambia ati wanafinyiliwa. Wale watu wanaenda kulipa wanakatwa mshahara yao ni mtu kama mimi ambao wanalipa mshahara ya kutoka 500,000 kwenda juu. Sasa mnaenda kusumbua akili ya watu wengine, hata hakuna kodi wanakatiwa. Sisi ndio tunakatwa hii pesa tukuje tusaidie watu wetu. Na mimi kama ule ambao ni mmoja wa wale watakuwa nakatwa, mimi nimesema yes. Tumesema yes hata kwa watu wa content creators. Mlikuwa mnasema mnafinyiliwa mpaka ati mnaambiwa mlipe kodi. Akiwa mtu ambao ako na mshahara wa 30,000 anakatwa kodi, kwa nini wewe ambao unalipo 300,000, 700,000, 1 million pia wewe patiana kwa hii kiti? We pull together as a nation, ndio Kenya yetu isimame, tuweze kupatiana maji, tuweze kupatiana mahospitali na madawa, tuweze kupatiana stima, tuweze kusimamia Inua Jamii na jambo na Kenya yenyewe ijiinue, ijisimamie na sio na pesa ya kukopa na pesa yetu.
Kwa hivyo mimi ningewaomba wabunge ambao ni wa Kenya Kwanza na wengine ambao wanatuunga mkono, ambao wana support hii bill, waweze kuwa bungeni kuanzia saa 8 mpaka saa 3 ama saa 4 usiku, ndio tuweze kupiga hii kura yetu, tuhakikishe ya kwamba hizi bill ambazo tumeweka kupitia serikali ya William Samoei Arap Ruto zitapita clause by clause. Na mimi niwaahidi watu wa Juja, mimi nilisema ni support serikali. Sababu ya kusupport serikali ni sababu hii bill, mambo yenye iko kwa bill yenyewe ina favor mkaaji wa Juja. Sisi ni wauzaji wa mawe kila pahali hapa Juja. Sisi hatuna kahawa, hatuna majani, hatuna maziwa. Sisi huwa tunauza mawe. Mawe hii ni ya kujenga manyumba, kujenga barabara, na sisi tunajua hii serikali ya William Samoei Arap Ruto kupitia hii bill ambayo tumeweka mambo ya affordable housing, mawe zitakuwa zikinunuliwa hapa Juja, barabara zikijengwa watakuwa wakinunua mawe hapa Juja. Kwa hivyo tuko na matumaini makubwa sana kupitia hii bill. Watu wa Juja wameamua ya kwamba Koimburi aende apige yes kwa kila kipengele cha bill ambayo inakuja kuanzia kesho.